Kijamii Arusha inazungumzia kwa matukio mengi sana, yani ukifuatilia unakutana na watu wengi sana wana rekodi ni
Ngoja nikukazie hapo. Sasa hivi watu hawauani sana, isipokuwa kuna vifo vingi vya njenje.
Kwa njenje, kwa maana Ah, pikipiki sio?
Mabaiki baba. Yani Tuna losti sana machali kwa sababu machali wanaenda kasi. Unajua nini? Machali wanakula wali mweupe. Wali mweupe ukishakula na mkoka na mae kuvuta vitu tofauti na hewa.
Ndio.
Alafu sasa uje ukutane na njenje. Alafu una haso kutafuta hela ya bebe. Bebe pia zinatupeleka machali wa ara. Unajua sio ara tu pia. Na Tanzania nzima na dunia nzima. Bebe machali wengi wanafosiwa na bebe sana.
Kwamba inabidi uende kasi utafute hela ili mradi bebe zio.
Ili mama ale acheze na kuku wa kienyeji. Sasa unabidi sasa usiku umletee mama zawadi na mama pia apige matopido, unajua aenjoy kama mashosti zake, avae machako, apige vitu vikali. Ndio maana machali wa Arusha pia wako hai sana. Unajua hii ni Geneva of Africa. Hichi ni kitovu cha Afrika.
Kwa hiyo unasema kwamba yani kuna utofauti wa zamani watu walikuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe na nini na mabeto manini, lakini kwa maisha ambavyo yanavyozidi kubadilika, ule ustaarabu ule wa watu kuuana ulishaishaga.
Lakini kwa sasa
Watu sasa hivi wanakimbilia kutafuta riziki zao za halali, lakini walali wao wanaenda kwenye bodaboda.
Spidi sana inakuwa ni spidi. Naomba machali wapunguze spidi, topido zipunguzwe. Bwana mimi namiliki farasi mwekundu miaka na miaka. Tuhesabu mwendo, twende kobe kobe. Kile ni kitu cha moto. Twende ni mdogo mdogo machizi. Kwa sababu gani? Maisha ni kitu cha muhimu sana, unajua Kwa hiyo machali wapunguze rali pia mashindano.
Kabisa, kabisa.
Saa nyingine sio hata kwenye barabara, mashindano yale ambayo hayana maana.
Hayana maana.
Tunafungiana topido. Ukienda ukishinda nakupa topido, unajua hiyo?
Topido ni nini sasa hapo? Kwa mfano kama watoto wa Dar es Salaam hawaelewi topido.
Ni tinga lolote lile ambalo linachukua uwezo mkubwa kwenye nafasi yake.
Nini?
Ni tinga lolote ambalo linaweza kuchukua yani kama umesha kusoma hesabu za mzingo, unachukua ni kikao, unaambiwa ni kitu chochote ambacho kinachukua nafasi yake. Una hata mama ni topido, kinywaji ni topido, kwenda resi zaidi kuliko kawaida ya binadamu.
Topido.
Ndio maana yake.
Bwana, watu wa Dar sasa nawaelekeza, topido ni mchongo wote ambao kwamba yani kwamba ni kafungu fulani, kafungu ni topido, si ndio? Hata hela.
Hata kama ndio baba yako.
Si ndio?
Tulienda kule tukapiga matofido yetu, malaki na nufusu hiyo ni topido hizo.
Mama pia.
Topido pia ni
Topido pia ni mama.
Mama pia. Mama yako ni topido yako.
Yaani kile kitu kinachochukua uzingo kana nafasi chake ni topido baba.
Bwana.